Wa Wizara ya Afya Pemba, kakaangu Hamisi Bilali, Naibu Katibu Mkuu wa JAI Taifa, Mratibu kutoka Ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar unafanya kazi zako hapa Pemba, kakaangu Said Ahmad, Mwenyekiti wa JAI Chake Chake, viongozi mbalimbali wa taasisi hii, tumeona mzee wangu hapa Sheikh Mohamed yupo, viongozi mbalimbali wa taasisi za Kiislamu ambazo zinashirikiana na JAI katika kutoa huduma, lakini sana watumishi katika kada ya afya, waalikwa wengine, wanahabari, assalamu alaikum. Na mimi niungane na walionitangulia kwanza kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya uhai ambayo anaendelea kuturuzuku na tukaendelea na shughuli zetu mbalimbali. Lakini pia sala na salamu zimshukie kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nichukue nafasi hii kwanza ni washukuru au niushukuru uongozi wa JAI kwa hapa Pemba, lakini pia na makao makuu kwa kuendelea kunishirikisha katika shughuli mbalimbali ambazo taasisi hii inafanya. Kama ilivyotanguliwa kusema, mwaka jana nilishiriki nanyi katika ukumbi huu katika kongamano letu la mwaka jana, mgeni rasmi akiwa waziri wa afya. Mara hii mmenialika nikiwa mgeni rasmi. Ni kikao kazi na mashehe walishazungumza mambo mengi, na sitaki ni haribu ladha na utamu wa kile ambacho kimezungumzwa. Nashukuru pia Dr. Mdhamini kazungumza vizuri sana. Mimi nitaka kuzungumza labda mambo mawili. Moja ni kwa hili la shukurani, lakini la pili katika kukumbushana kazi ambayo tunapaswa kuifanya tukiwa katika maeneo yetu ya kazi, hasa katika usimamizi wa suala la afya, lakini pia na utu. Hii imejipambanua kushughulikia masuala ya kiutu ambayo ni pana zaidi kuliko afya. Afya imo ndani ya huo utu. Tuwashukuru wenzetu kwa sababu wanachukua muda wao mwingi, wanatumia rasilimali, lakini kuhakikisha kuwa eneo hili la utu wanaendelea kulisimamia na kukumbusha na wengine kuhakikisha wanafanya. Hata ambao tumehumu sio wote ni madaktari au sote kama ni wahudumu wa afya, lakini wengine tumeingia katika aspect hiyo ya utu, kutoa huduma mbalimbali kwa wenye mahitaji. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa jambo hili. Katika maisha yetu ni jambo la msingi sana. Sote kwa namna moja au nyingine tunapitia changamoto za afya, lakini pia za utu. Kwa hiyo inawezekana leo uko mzima, lakini kesho ukapata changamoto. Matarajio yako ni wenzako wakati unakwenda kutafuta huduma waweze kukutendea ubinadamu na kukusaidia ili uweze kurudi katika hali ya kawaida. Kwa hiyo ni suala ambalo kuna uwezekano wa kila mmoja wetu kuweza kumkuta akawa ni mhitaji. Karibuni binafsi nilipata changamoto kidogo ya kiafya, nadhani a week before Ramadhan, Kwa ndio changamoto yangu ya kwanza toka maisha yangu ya kiafya iliyonibidi nilazwe. Sijawahi kulazwa hospitali. Kilitokea nilichotarajia muda ule ni wenzangu kuweza kunisaidia ili nirudishe hali yangu. Kimbilia hospitali ya Vitongoji kwa hatua ya kwanza. Baadhi ya mazingira pale kidogo mdhamini sikuyaelewa na ilikuwa hayanisaidii sana, ikabidi niombe kuhamishwa hospitali nyingine ya private. Ingawa nayo hakuwa mazingira mazuri sana, lakini ilibidi nikae pale kwa muda wa masaa nadhani kama 6. Nikarudi nyumbani. Siku ya pili tena alfajiri hali yangu ikarudi tena kwa mbaya, nikarudi tena hospitali ile ile, nikakaa masaa 7. Jioni yake tena ikabidi nisafiri moja. Lakini wakati niko pale, Mheshimiwa Rais akatoa maelekezo nihamishiwe Muhimbili. Nadhani nilazwa kama siku 4 pale. Lakini katika ugonjwa wangu ule nilijifunza vitu vingi sana, nikaona changamoto nyingi sana. Nikasema nikirudi itabidi nirudi vingine sasa kwenye suala la afya, kwenye huduma za kiafya na tiba kwa jumla. Nikatazama katika maeneo makubwa manne. Si mtaalamu kwenye hilo, lakini namna ambavyo yale life yangu ya wiki moja iliyopita nikatazama katika maeneo makubwa manne. Moja ni uwepo wa majengo ambayo yanaruhusu upatikanaji wa huduma za afya zilizo bora. Ndio maana nilikwambia pale hospitali ya Mtongoji sikuelewa vizuri, ndio maana niliondoka ndani ya nusu saa baada ya kufika. Na hata huko kwingine nilikokwenda nako ilibidi hivyo, sikuwa na namna. Kwa hiyo nikasema tukikaa na Wizara ya Afya tutakuja kushaurizana huko tunakokwenda. Mipango ya serikali ni kuendelea kujenga majengo mengine ya hospitali katika ngazi ya mkoa na ngazi. Kuwa na wataalamu na utaalamu ni shida, na hiyo nayo nikakuta tuna changamoto na lazima tuzifanyie kazi. Lakini eneo la tatu ni suala la vifaa na vifaa tiba. Unakwenda hospitali unapimwa wewe mwenyewe kwa mazingira yalivyo, yani kuamini kile ulicho matokeo yale kilicho nimeyakuta, najua hapa pana shida. Pamoja na kazi ambayo serikali inafanya, inawezekana pengine sisi watumishi hatuisaidii sana serikali katika swala hili. Fedha zinatoka, lakini namna ambavyo ya kusimamia ili tukawa na vifaa na vifaa tiba vilivyo bora, inawezekana kidogo kuna changamoto ilikuwepo. Na hiyo sikuikuta hapa hata Mnazi Mmoja. Maana nilipofika Unguja nako siku ile usiku nikapata tena shida, ikabidi saa 7 nipeleke hospitali tena Mnazi. Nilikuwa na tazama zile reading pale kwenye mashine, mwenyewe nikazitilia shaka. Kwa siku ya pili nikaamua kusafiri kwenda Muhimbili, taasisi ya Jakaya Kikwete. Kwa hiyo nayo shida, lakini nikasema haya yote yanahitaji gharama, majengo, wataalamu na wataalamu na vifaa. Lakini eneo la nne ambalo hili sasa halihitaji gharama lakini linatushinda ni suala la care. Kidogo niliona kuna shida, namna mtu anavyokuattend na namna anavyokushughulikia. Mke wangu pale amegombana na watumishi wa hospitali fulani, sitaki kuitana nao, maanake Acha kuwa ni kiongozi, lakini ile katika hali ya ubinadamu wa kawaida ilibidi agombane kidogo na watumishi pale. Kaambia atulia, sikutaka mimi akolaidi na watu pale. Kaambia atulia, wacha tufanye ya kwetu haya, tumalize tuondoke. Hasa eneo hili lina changamoto pia, na sisi tumo watumishi, ile care. Wakati umelazwa pale Jakaya Kikwete, wale wahudumu wanaokuja kusafisha tu mle ndani, kuna kampuni pale ya usafi. Siku ile ambayo nilikuwa nimekuwa discharge sasa natoka, walikuwa wanatuambia na yule kijana wangu nilikwenda naye, ananiambia tunaomba msirudi tena, lakini sio kwa maana mbaya. Kijana wangu akauliza kwa nini? Anambia msirudi tena kwa sababu tunachopenda tumtibu mtu apone, kesho tupokee mgonjwa mwingine, lakini sio yule. Lakini na namna ambavyo anakupokea, wanazungumza na wewe na kadhalika, pekee ilisaidia sana kuimarisha afya yako. Wakati nazungumza na wale madaktari bingwa pale wa Jakaya Kikwete, daktari mmoja aligundua pamoja na kuwa naumwa, lakini na frustration nilizopata hapa Zanzibar, aliniambia, Mheshimiwa, nakuhisi kama Wazanzibari wenzako wamekwenda kukuchanganya. Nikamwambia ni kweli, maana mtu lugha anayokuambia haikusaidii kukujenga imani. Sasa nikasema nayo hii ni changamoto. Unaweza kuzungumza lugha ambayo itakufanya kuwa ulicho nacho ni kidogo, hata kama yeye anafanya matibabu makubwa, lakini tatizo lilonalo ni dogo kwa lugha ambayo anakupa. Unakwenda mtu anakufrustrate, anakuambia shida yako hii, wakati wote utapata stroke. Sasa mtu akifika kukwambia hivyo anaanza kutoka kwenye movie. Nimeyakuta hayo, nimepata shida hiyo, watu lazima uone. Kwa hiyo nikaongeza ile tatizo langu, maana stress sasa zikawa nyingi. Kwa hiyo usingizi hauji, ukija mara unapata ndoto watu wamekusanyika, sasa itakuwa. Kwa hiyo kuna changamoto katika maeneo haya, na lazima tufike pahala tuyaseme, lakini pia turekebishe. Na ni kwa sababu suala la matibabu ni suala la gharama. Wananchi wengi wa Zanzibar uwezo wa kugharamia matibabu hayo hatuna, nawezesha watu wote kuweza kwenda tena ni na uwezo huo upo, kwa sababu nia ya serikali, dhamira ya Mheshimiwa Rais ni kuboresha huduma hizi. Ndio maana anatumia bilioni of money kwa ajili ya kuboresha miundombinu, vifaa na vifaa tiba na kuajiri wataalamu. Kwa hiyo tunaweza tukafanya. Ni suala la sisi tulioko chini ya Mheshimiwa Rais kuweza kusimamia jambo hilo, na nia hiyo njema ya Mheshimiwa Rais. Ni zaidi ya milioni 4 nilizotumia kwa muda wa siku 4 nilipofanya Jakaya. Maana nilitoka na dawa nadhani 6 tu, ilikuwa ni shilingi 500,000 kasoro 13,000. Maana risiti ile ile. Kwa hiyo katika hali ya kawaida, maana yake kwa mwananchi wa kawaida hawezi kulipa hizi gharama. Kwa hiyo mdhamini, japo kwa level yako, na sisi tutaendelea kusema, yeye nitaendelea kuyasema, kwa ni lazima tuongeze mkazo kuimarisha huduma za afya, kuhakikisha kwa watu wetu wanatibiwa. Na hiyo ndio dhamira ya Mheshimiwa Rais. Sasa kazi yetu ni kusimamia dhamira hiyo iwe vizuri tena. Lakini nimesema lile la nne halihitaji haya ya gharama, na sisi ndio tuko hapo Jitahidini, wanaokuja pale ni binadamu wenzetu, hata awe si Muislamu, lakini binadamu mwenzako. Njoo katika suala la ubinadamu, mpe faraja. Tiba ya mwanzo ni faraja. Hayo tena ya dawa, sijui nini, operation, hayo yanafuata baadaye, lakini la mwanzo ni faraja. Niwaombe sana watumishi ambao tupo katika kada ya afya, hili tulizingatie, halihitaji gharama yoyote, a single cent haihitajiki katika kulifikia hili. Inahitaji utu, upendo na huo binadamu. Kwa hiyo niwaombe sana, na sisi tuendelea kulisimamia kwa nguvu zetu. Wakati mwingine bora tuonekane wabaya, lakini hili tulisimamia. Yeye mwenyewe amenikuta, na wakati fulani nikafikiria labda shida hii tunayo kwenye hospitali za serikali, maana hapo private yamenikuta private, maana nilifikiri labda serikalini tu, nikasema labda kwa sababu ile kawaida dharau ya watumishi wetu, lakini nikaikuta hata private. Na wananchi nao wanalalamika pia kwenye haya. Tunapokea simu, watu wananung'unika namna ya watumishi wetu ambavyo walivyo. Kwa baadaye ni conclude nikasema kumbe inawezekana ni tabia zetu wa Zanzibar. Maana hili lingekuwa linafanyika kwenye hospitali za serikali tu ningesema labda, lakini inawezekana sasa hii ni suala la hulka na tabia zetu. Pamoja na ile documentary inasema Wazanzibari, sijui Watanzania, inawezekana Watanzania kwa maana Tanzania bara, lakini kidogo hili linapata ukakasi kwa Wazanzibari. Mimi niwaombe sana, tujitahidi sana tubadilike. Na inshallah nitaendelea kulisimamia katika kipindi ambacho nipo hapa kwenye mkoa wa Kusini Pemba. Nitajitahidi kwa sababu wajibu wangu kuendelea kusimamia watumishi wa serikali katika mkoa huu. Nitalifanya mpaka siku yangu ya mwisho ya kuondoka hapa, lakini nitaendelea kulisimamia hili. Na sasa nitakuwa na mifano tena hai na halisi. Lakini niahidi kuendelea kutoa ushirikiano pia kwa wenzetu wa taasisi hii ya JAI kwa kazi ambazo mnafanya. Ni kazi kubwa, mwenyekiti katika ngazi ya wilaya amesema, pamoja na uchanga wao wa mwaka mmoja, lakini kweli shughuli walizofanya ni nyingi. Nami niendelee kuwaomba tufanye hiyo kazi. Ni kazi ya wito, lakini ya ubinadamu ambayo kila mmoja anatuhitajia kama nilivyosema. Kwa hiyo na mimi nitaendelea kushirikiana na nyinyi kwa kadiri Mungu atakavyoniwezesha. Changamoto kwenye jamii ni nyingi sana, na kama ambavyo nimejipambanua yeye, nimesema si afya, ni kiutu. Yapo mambo mengi ambayo tunahitaji kuyasaidia. Kwa tungehitaji zaidi ya JAI moja ili kuweza kuyakabili. Kwa sisi tuwapongeze kwa maana ya kuamua kujikusanya bila ya kulipwa, lakini ukasema kazi hii mlipaji ni Mwenyezi Mungu, atatulipa kwa nia yetu. Kwa hiyo mimi niwapongeze na nitawapa kuendelea kutoa ushirikiano. Nimekuja hili jambo mmeniambia, pamoja na kwa muda mdogo, lakini nikasema simame kwa pamoja, tutakusaidia, hata kusaidia kwa maelekezo tusaidie, lakini ni mradi taasisi hii iendelee kutukusanya, itukumbushe. Mimi hii inaita refresher course, imetukusanya kwa ajili ya kutukumbusha wajibu wetu, lakini kwa wale wapya tumeitwa kuambiwa tuna wajibu ndani ya jamii. Kwa hiyo tuendelee kuona umuhimu na kazi hii ambayo wenzetu wameifanya. Zipo changamoto zilizotajwa hapa, suala la Ofisi ya kudumu katika ngazi ya wilaya au sijui ndio jumla Pemba, kukosa mashirikiano na watumishi wa afya. Mdhamini, nimesikia watu wako hawa, kama wenzetu wameamua kujitoa kwa muda wao, kwa gharama zao, alafu wanakuja kule hatuwapi ushirikiano, nadhani haiko sahihi. Hakuna kazi ambayo inafanywa na mtu mmoja. Ukijitwisha kazi zote hutozifanya vizuri. Kwa hiyo kama huzifanyi vizuri, maana yake kuna mtu unamkoseza anachostahili kukipata. Kwa hiyo nikuombe sana, na mimi nahisi tufike pahala mmekwenda mmekosa ushirikiano, mwambieni mdhamini. Yeye atazungumza kwanza katika lugha ya kidiplomasia na mtu wake, asiyesikia tena utaratibu huko atachukua yeye. Lakini kutoa ushirikiano ni suala lazima. Ili jambo si la mtu mmoja, ni jambo linahusu kila mtu. Kwa hili mdhamini la kwako, na naamini inshallah utalisimamia vizuri. Shughuli ni watu. Msingelikuja hapa shughuli hii isingefanyika. Kwa na mimi binafsi pamoja na kwa jukumu hili la wenzetu wamewashukuru, lakini na mimi niwashukuru kwa kujumuika kwa wingi. Tukaja tukakumbushana yanayotuwajibikia kwenye kuwahudumia wenzetu kiutu na kibinadamu. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe malipo halisi ya nia zetu kwa mkusanyiko huu. Lakini kwa sababu tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, naendelea kuwakumbusha tumeanza kumi la mwisho la kuachiwa huru na moto. Tuongeze ibada, tuongeze ibada, tusichoke, maana mara nyingi ikifika huku tena watu wanaanza kuchoka. Kwa tusichoke ili tupate fadhila halisi za mwezi mtukufu wa Ramadhani, sababu hatuna hakika kama mwakani inshallah tutakutana tena kama hivi, tukiwa hivi hivi sote. Inawezekana baadhi yetu tukawa tumetangulia. Kwa hiyo ni fursa ambayo tungepaswa kuitumia. Tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu atupe umri mrefu na maisha yenye faraja na fanaka kwa kwetu, lakini pia na wenzetu waliotuzunguka, na afya njema. Lakini kifo nacho kimeumbwa na kipo na lazima tukipate. Kwa hivyo pia tusiondoshe uwezekano huo. Kwa hiyo tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu ili tupate fadhila za mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Baada ya kusema hayo, niendelee kushukuru, asanteni sana. Niwatakie Ramadhani karimu.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.